Wakati sehemu nyingine wakiyaona mabaki ya mbao kama takataka, hapa Bariadi mabaki haya ni malighafi ya muhimu katika utengenezaji wa magodoro maalum ya kiasili yaliyozoeleka kutumiwa na wakazi wa mkoa wa Simiyu na hata mikoa mingine ya kanda ya Ziwa.
Mfuko ya debe 6 ya dukani yale. Unakuja sasa unanunua, unayachana, unapeleka kwa fundi, analishona lile kava, linakuwa kava. Unakuja sasa unaweka yale matirio ya mbao yale, unayajaza sasa, kila kavu unajaza, alafu unasambaza, kisha sambaza unashona kama unakunja sasa, itakuwa limeshakamilika kufanyaje, kwenda kulalia.
Unaweka kitambaa vizuri, ambapo zipo special kuingiza mle ndani na kuyafunika haya mavumbi kusudi asimzuru mteja, na wateja wengi wanakuja wanayafurahia.
Na katika utengenezaji wa magodoro haya pia wapo wanawake ambao wanajihusisha na kazi hii.
Ninawashonea haya makava kwa shilingi 300 kila kava, ambayo ni la mifuko sita. Naweza nikatengeneza kava hata 60. Huenda ukikuta mifuko bado nyingi, unaweza ukatengeneza hata kava 100 kwa siku.
Kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusu ubora wa magodoro haya. Nimezungumza na baadhi ya watumiaji.
Kwa hiyo na mimi nimeyatumia nyumbani kwangu, hata mpaka sasa wanayatumia tu watoto hata wa shuleni. Unaona, ni mazuri. Kwa hiyo inategemea tu na utunzaji.
Ila wanavyosema kwamba yana vumbi, unaweza ukanani ukapata mafua, amna. Jamaa wanatengeneza freshi. Nilikuwa nalo hilo moja, ila ilikuwa la aina hii hii. Unaona, miaka 5 kabisa hadi nilipoamua kuja mjini hapa. Ni vizuri kabisa kwa sababu unaota ndoto zako fresh, kama ni utajiri, unaona ndoto fresh kabisa kupitia hili godoro.
Godoro ziko sokoni mara baada ya kukamilika kutengenezwa, maarufu kama godoro za Maranda, na hapa ni pembezoni kidogo tu ya mji wa Bariadi ambayo ndio makao makuu ya mkoa huu wa Simiyu. Wakati Januari hii wengine wakihangaika na kutafakari watafanya nini kuanza maisha, wengine wakilala chini, huku Bariadi unalipata godoro hili kwa shilingi 5,000 tu.